Baada ya kukamatwa kwake akiwa katika kaunti ya Mombasa, mdhibiti wa bajeti serikalini Margaret Nyakang'o alifikishwa katika kituo cha polisi cha Port na kuandika taarifa kabla ya kupelekwa mahakamani Mombasa. Hapa Nyakang'o alishtakiwa kwa tuhuma za kuendesha shirika la akiba na mikopo bila leseni, kupanga njama ya kulaghai na kughushi stakabadhi kwa nia ya kumwibia Claudia Mutungi shilingi milioni 29 kupitia kampuni ya Sacco ya FEP. Nyakang'o alipinga madai hayo.
On bond, that is not opposed, and it's a constitutional right. The only test is whether the accused person will come to court when we require him. I hereby admit her to a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount. There's an alternative of Kenya shillings 500,000 cash bail.
Mwendesha mashtaka Peter Kiprop alimtaka hakimu mkuu atoe agizo la wengine 10 wafike mahakamani kujibu mashtaka.
We mentioned this matter on 13th of December before this court.
Awali kupitia ujumbe, Nyakang'o alidokezea runinga ya K24 kuwa hakuwa amekamatwa ila alifika kujieleza kuhusu kesi hiyo ya mwaka wa 2016. Nyakang'o anadai kuwa aliorodheshwa kama mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Sacco kimakosa, lakini kukamatwa kwake kumeonekana kuibua hisia tofauti kutoka kwa mirengo tofauti ya kisiasa, hasa baada ya ufichuzi wake katika ukumbi wa Bomas kuwa Wizara ya Fedha inaandaa bajeti yenye kulinda ufisadi.
When I was doing the budget for Consolidated Fund Services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid.
Kinara wa Azimio Raila Odinga kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amedai kuwa njama ya kung'atuliwa kwa Nyakang'o ilitarajiwa ili kuwapa nafasi wale watakaoficha maovu ya ufisadi serikalini. Kinara wa Kenya Martha Karua amedai kuwa kukamatwa kwa Nyakang'o kuna uhusiano mkubwa wa kumakinika kwake katika kufichua ufisadi serikalini bila uoga. Wabunge kutoka jamii ya Kisii kutoka mirengo ya pande zote mbili za kisiasa pia walijitokeza kushutumu serikali kwa kuingiza siasa na kumhangaisha Nyakang'o licha ya kumakinika kikazi. Wanashikilia kuwa kuna njama ya kumbandua Nyakang'o.
If the president wants political war with the Omogusii community, then we are ready for it. And we want to warn the president that enough is enough.
If you realize, all the senior Kisiis that have been in government have been hounded out of office. And what we've seen today with the control of budget is the same thing they are trying to do.
Hata hivyo, seneta maalum Gloria Orwoba alijipata pabaya na viongozi hao alipojaribu kumtetea rais.
Targeting the Kisii community.
Can I give you the seat when you finish?
He targeted William Masita from policy holders.
Can I give you the seat you finish? Aki Kibagendi, allow me.
Now it is this madam. You are defending the president here?
So I am speaking and I am giving my speech so that people can understand.
No, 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 no. I will not be here.
Nyakang'o anatarajiwa kuondoka ofisini mwaka wa 2027 na afisi yake inalindwa kikatiba. Kulingana na sheria, anayedai kumuondoa lazima awasilishe malalamishi kupitia bunge na baadaye kuchunguzwa kabla ya jopo kuundwa na rais kutathmini ukweli wa madai hayo. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.